Hello, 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 hello. Mambo vipi? Karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa na enjoy wewe kuwepo hapa. Sasa it's all about Mahari Day baby. Leo ni Mahari Day ya Misa aka Hamisa Mobetto akiwa anatolewa mahari na Azizi Ki. Ni habari kubwa sana Tanzania na imevuka mpaka boda, lakini sisi hapa tumekuletea matukio live kabisa. Na sasa nimedili na wale ambao wamevaa sare ya kitenge. Kitenge only ndio wako hapa. Naomba sasa nikuletee, yes, mastaa wote ambao na watu maarufu wote ambao wamehudhuria kwenye Mahari Day ya Misa. Ikifuatiwa na kibao kata usiku huu hapa, ambapo sasa nakuletea wote ambao wamevaa sare ya kitenge. Naomba tafadhali sana like, comment na subscribe kwenye channel hii hapa. Uzidi kujionea matukio mengi sana ambayo nimekuandalia. Pia ruksa kuangalia video zingine ambazo tayari nimekwisha ziposti na ziko hapo, wewe unajua kabisa zipo chini. Ukishamaliza video hii hapa kwa chini utaziona, au zingine zitapop hapa kwenye channel yako utaona. Hivyo basi hawa ndio mastaa ambao wamevaa sare ya kitenge, wengine wame mix colors, wengine wameshona kama kilivyo, lakini yote kwa yote wamependeza sana. Sasa wewe naomba uniambie hapo kwenye comment pia, nani so far umemwona amefunika kwenye hii sare ya kitenge? Wapenda nao hawa hapa, Mwijaku na mke wake walikuwepo sambamba kabisa. Na siku ya leo nikwambie tu Mwijaku amefanya vizuri sana. Jamani, unatakiwa uwe na rafiki kama Mwijaku kwenye maisha yako. Rafiki ambaye anajua kukupa, yani kukupa msisimko, kukupa maneno mazuri, unajua umepoa, umepoa. Basi zile zilikuwa kama 500 siku ya leo kwenda kwa Hamisa Mobetto. So hawa ni friends wa Hamisa, au wengine ni watu ambao wanafahamiana, wanafanya nayo kazi, unaelewa eh? Kwa hiyo ila hawa wote wameenda hapo kumsapoti Hamisa kwenye siku yake nzuri kabisa ya kutolewa mahari. Jamani, haijawahi kutokea mahari kubwa kiasi hiki hapa Dar es Salaam. Sasa hapa nimedili na wale wahalikwa tu, ye mwenyewe bado sijadili naye. Kwa hiyo hapa utaona tu vionjo za video zake chache chache, lakini hii video ni special kwa waalikwa na waalikwa wenyewe waliovaa kitenge. Nitakuletea waalikwa wengine ambao wamevaa sare tofauti, kwa sababu kulikuwa kuna sare tofauti tofauti. Zaibuga mmemuona anavyojishaua na kitenge chake amazing. Zai bwana anajua kupendeza na kujikosha na yani anajua mapose kwa kifupi. Kwa hiyo Zaibuga huyo hapo akikuonyesha kuanzia nywele mpaka gauni liko on point, akiwa sambamba na waubani wake Mahabuba Nyongo Mkaliaini. Bugari, Bugari, Bugari. Haya, Bugari wa Manara, enjoy mtoto, unamuenjoy sana mtoto Zailisa. Yes, mwenyewe anakuambia wapambe mwaka huu kazi mnayo. Yeye ndo kwanza ameanza mambo hayo, sio shida zake yeye, mambo ya mapenzi aka sio shida zake kwa mwaka huu, ameshaweza, yuko na Zai wake kipenzi, mambo kama hivyo yanataradadi. Sasa baada ya hapo walielekea eneo la tukio ambapo palikuwa ni Lugalo Golf Club. Ndipo tukio hili lilikuwa likifanyikia hapo. Sasa basi ukiachana na hawa wapenda nao ambao walikuwa wanaelekea hapo eneo la tukio, nikuletee wengine ambao walikuwepo. Tunaye Paula pia hapa. Yes, Paula naye alikuwepo kwenye sherehe hii ya mahari ya Hamisa Mobetto. Mtoto huyo hapo, nitakuletea picha zake za full, utamuona akiwa amependeza. Huyu ni Faiza pia, Faiza Ali, naye alikuwepo pia kwenye Mahari Day. Hii ni Mahari Day ya Hamisa Mobetto and Azizi Ki. Leo ilikuwa ni culture. Yes, mahari ya culture, wamevaa vitu vya culture, vikiashiria culture. Kwa hiyo nitakuonyesha hapa. Harusi bwana, hii ni pambe sana jamani. Mahari Day tu ipo hivi. Je, harusi yenyewe itakuwaje? Endelea kuenjoy picha hizi. Mimi kazi yangu kukwambia tu huyu ni nani. Huyu ni Malika Designer na Faiza Ali. Huyu ni Faiza sasa, hii ndio gauni yake. Amazing. Leo pia kuna kibao kata kama nilivyokuambia. Baada ya zile heka heka za mchana za mahari, usiku kuna kibao kata. Maana mahari imefanyika jioni jioni.
Kwa hiyo inaendelea kukimbilia mpaka kwenye kibao kata. So mastaa wamependeza sana, na ukipendeza lazima ujishaue, na ndio maana unaona picha nyingi hapa zinaonesha watu wakijishaua shaua wakicheza kwenye mapozi tofauti tofauti. Lakini hiyo yote ni raha ya kupendeza. Huwezi ukafanya mapozi kama haujapendeza. So huyo ni Malika Designer, tayari tumemuona. Huyu ni Gigi, huyu ni Gigi Money jamani, Gigi Mahela, na hapo alikuwa anahesabu mahela ya kwenda kutunza. So unajua Gigi, Gigi hana mbambamba kwenye masuala ya mambo ya kutunza. Yes, ukiwa na rafiki kama Gigi wala huteseki kwenye maisha yako. Yeye yuko hapo kwa ajili yako tu. Basi huyu naye ni Uncle T, na yeye naye anasema na yeye anaenda kwenye Hamisa Mahari Day. Si unaelewa hapo? Haya, tuendelee. Hawa ni wengine. Huyu ni Zainab na yeye akijishaua shaua hapo kwenda kwa Hamisa Mobetto. Huyu ni Susu Pretty. Huyu ni Mina na yeye akijiandaa. Warembo wamependeza jamani. Umemwona mdada mwingine huyo, amazing amazing amazing, anaenda kwenye mahari ya Hamisa. Umemwona mzungu wetu Nelly, Muhindi Mchina. Huyo ni Rubina, mke wa zamani wa Manara, na yeye pia alikuwepo kwenye mahari day ya Hamisa. Amependezaje? Huyo ni Kimi Santo, na yeye alikuwepo. Hamisa mwenyewe mmemuona kwenye gauni la Karcha. Hapa ndo alikuwa anaenda kukubali mahari kwamba iletwe, sio kwamba vazi tu. Feza Casey huyo hapo na yeye. Umemwona mrembo, umemwona Hamisa wewe au hujamuona? Haya, huyu ni Najma na yeye alikuwepo. Jamani, mastaa wamependeza kama nilivyokuambia. Yaani mastaa wameweka effort kwenye nini? Kwenye uvaaji. Sasa huyu ni Nelly Kamwelu. Hili ndio vazi la Nelly Kamwelu kwenye mahari day ya Hamisa. Yeye alisema na keep it simple, very simple yet classic kabisa. Hana mbambamba yeye, mambo yake ni machache tu. Hapo alikuwa anahojiwa kwa udhamini wa Zamaradi TV. Wameleta matukio haya live, najua na wewe pia ulikuwepo kwenye kideo chako ukiangalia moja kwa moja kabisa. So shout out to Zamaradi TV. Ehe, wameleta matangazo haya kwa ufasaha kabisa kabisa kabisa. Tunaendelea hapa pia tunaye Paula. Hapa alikuwa anafanya makeup. Hii ndo makeup ya Paula na nywele ambayo leo ameweka kwa Eddie, yes, Eddie Saloon, makeup by Eddie. Kwa hiyo huyo hapo ndiyo Paula, na hapa alikuwepo yeye Paula na rafiki yake tayari washafika eneo la tukio, wamejikoki, wamependeza kweli kweli. Ehe, kwenye Missaki 2025. Huyo ni designer Martin Kadinda, huyu ni Paula tena again. Haya, hapa ni Mr and Mrs Petit Mani wa Kuache, na wenyewe walikuwepo, wamependeza sana Mr and Mrs wakiwa live kabisa kwenye Mahari Day ya Hamisa Mobetto and Azizi Ki Stefano. Amazing sana, wamependeza sana jamani, kupendwa raha nyie. Haya, endeleeni kuenjoy mapenzi hayo. Namjua huyu ni Mina na yeye yupo hapo. Okay, baby girls wanazidi kutaradadi. Hiki ni kitenge, sare ya kitenge tu ndio mabinti kama hawa wamependeza. Kimi Santo on the house. Huyo ni Mahaumes Patron na yeye pia alikuwepo kudesign watu mbalimbali. Yes, huyo ni mrembo mwingine. Hichi ni kitenge kingine ambacho walivaa watu wachache pia, lakini kile kingine ndo kilikuwa kimependwa. Huyu ni Rushaina na rafiki yake hapo wakijishaua shaua, ehe, wakiwa tayari wameshafika eneo la tukio. Watu wanasema tushaoana huku jamani, nyinyi mpo wapi huko? Haya, walioalikwa wamealikwa, sisi ambao tuliangalia kwenye TV tulishukuru hata kwa hicho ambacho tumekiona. Kwa hiyo ngoma draw tu, japo hatujafika, lakini matukio tumeyafaidi sana.
Haya, asante.